Hello, karibuni sana tena katika channel yako hii muhimu, channel ambayo inafundisha masuala ya kiafya, masuala ambayo huwezi kuyapata sehemu nyingine, ambayo yapo too deep, yapo chini zaidi, yanazungumzia sayansi. Leo napenda kuja kuambia shida za ndizi ama banana kwa Kiingereza. Tunapenda sana banana, lakini kwa watu wenye kisukari ndo haswa na walenga. Banana ama ndizi inakuwa na kitu ambacho kinaitwa carbohydrates pamoja na sukari, yani wanga na sukari. Ikiwa hivi kama ina wanga na sukari, je, kwa mtu mwenye kisukari anaweza akapata madhara gani akiwa anatumia ndizi kwa sana? Kwa kawaida ndizi inakuwa na gramu 126. Gramu 29 ni za carbs ama wanga na gramu 15 ni za sukari. Sasa mtu wa kisukari anapokula ndizi mara moja kunakuwa na spike, yani ile insulin spike, yani insulin yake inapanda juu kwa ghafla. Na zaidi ndizi ya aina hii, naomba muione, ndizi ya mfumo huu, ndizi yenye sura hii, ndizi yenye rangi nyeusi kiasi hichi, ni hatari sana kula kwa mtu mwenye sukari. Maana hapa sukari yake imepanda zaidi, kwa hiyo unapokula ndizi ya hivi unazidi kujiweka kwenye hali hatarishi ya afya yako. Na hata wewe ambaye si mwenye ugonjwa wa kisukari, epuka kula ndizi iliyoiva kiasi hichi. Kwa watu wenye kisukari na washauri sana, kabla ya kutumia ndizi, naomba mfate daktari wako umuulize, je, napaswa kula ndizi kiasi gani? Lakini kwa kawaida ndizi ina carbohydrates na ina sugar, si chaguo zuri kwa mtu mwenye kisukari. Sambaza ujumbe, utaokoa maisha ya wengi. Asanteni sana.